Majina naitwa Dr. Jackson Chiwaligo, ni daktari wa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa SEKOUTOURE Mwanza. Siku ya leo tulikuwa na upasuaji wa mwanamke mwenye umri wa miaka 48 ambapo tumefanikiwa kutoa jiwe kubwa katika kibofu chake cha mkojo tunalokadiria kuwa na uzito wa gramu 800. Ugonjwa huu wa mawe katika kibofu cha mkojo ni huwa unajitokeza mara kwa mara na huwa ni uwepo wa mawe au baadhi ya matiria ambayo yanakuwepo yamegandamana, yamekuwa na muonekano kama mawe katika kibofu cha mkojo. Ukubwa wa mawe unaweza kuwa tofauti tofauti, kuanzia mdogo kabisa kama punje ya mchele na mengine yanaweza kuwa makubwa kama hili ambalo tumelitoa leo. Dalili za ugonjwa huu huwa zinakuwa maumivu ya tumbo la chini. Saa nyingine mtu pia anaweza akawa analalamika kuona damu kwenye mkojo au mkojo kushindwa kuuzuia mkojo au kukojoa mara kwa mara. Pia kuwa na maambukizi ya njia ya mkojo au kibofu cha mkojo ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Matibabu yake inategemea na ukubwa wa jiwe ambalo litaonekana katika kibofu cha mkojo. Wakati mwingine unaweza ukapewa dawa za kusaidia kuyeyusha jiwe hilo likatoka tu kwa njia ya kawaida ukiwa unakojoa, lakini mawe yanavyozidi kuwa makubwa, kuna njia nyingine za upasuaji, nyingine zisizo za kiupasuaji, kuweza kulivunja vunja jiwe ili uweze kulikojoa au kufanya upasuaji kama siku ya leo ambapo tukaenda tukaliondoa jiwe lenyewe kwa kuwa lilikuwa ni kubwa sana. Namna ya kujikinga na ugonjwa huu, unaweza ukajikinga kwa kuhakikisha kuwa unakunywa maji ya kutosha na kuhakikisha kuwa unakojoa pindi ambapo unakuwa unajisikia kwenda kukojoa, kuto kuzuia au kubana mkojo kwa muda mrefu ili isizuie kuweza kutengeneza mawe hayo katika kibofu cha mkojo. Pia ukiwa na dalili zozote kama ambazo nimezitaja hapo awali, ikiwemo maumivu ya tumbo, kukojoa mara kwa mara, kuona damu kwenye mkojo, fika kituo cha afya au hospitali mapema uweze kuchunguzwa na kupewa tiba stahiki. Katika jiwe hili tulilolitoa siku ya leo, tutaenda kulifanyia uchunguzi kujua ni aina gani ya madini ambayo yamechangia katika kutengenezeka kwa jiwe hili, ili kuweza kuhusianisha, kulinganisha na taarifa ambazo ziko katika chunguzi nyingine ambazo zimeshakwisha kufanyika duniani. Kama mwanamke huyo asingepata hii huduma, angeendelea kupata maumivu kwa muda mrefu, angeendelea kupata na damu kwenye mkojo ambayo ingepelekea pia upungufu wa damu. Pia hali yake ya maisha angeshindwa kuendelea vizuri, angeshindwa kuishi vizuri na kuwa na amani, kwa sababu angekuwa anasumbuliwa na vitu hivi mara kwa mara.